Bana, mapambano ya utangulizi yatakuwa ni Zulfa Macho, Zulfa Yusufu maarufu Zulfa Macho dhidi ya aya, alafu jingine ni Hussein Itaba dhidi ya Alex Kabangu kutoka Kongo. Fatuma Zarika anacheza na Patience Masala, na pambano hili linaandaliwa kwa mara ya kwanza, watu wapya hawa kwenye boxing, Jackson Group Sports, na anayezungumza hapa ni Calvin Twisa. Nitakuja kwako Pato, utuambie ujio wa watu kama kina Calvin Twisa, tunafahamu weledi wao wakiwa Voda, wakiwa Sport Pesa, na sasa wanaingia kwenye masumbwi. Tutarajie ujio wao unakuja na mambo gani mazuri makubwa kwenye boxing?
Kweli yanaendelea vizuri tukiwa tunaelekea siku ya Ijumaa. Kitu muhimu zaidi ni kwamba main card ambaye ni Argentina ambaye Carlos Pas, yeye alishafika toka siku ya Alhamisi, yuko nchini na anakaa pale Hotel Coliseum na anafanyia mazoezi pale pale. Kingine cha pili ni kwamba tuna watu ambao wametoka Zambia wanapigana na dada yetu Zulfa, nao wanafika leo usiku. Vile vile usiku huu tuna ujio wa Zarika pamoja na bondia kutoka Kongo, naye anafika usiku huu. Tunaamini kabisa kwamba kesho mida ya saa 5 tutakuwa na press conference ambayo tutakuwa na mabondia wetu 8, red corner na blue corner. Tuna bendera zaidi ya 6, yaani bendera ya Argentina, bendera ya Tanzania, bendera ya Kenya, bendera ya Zimbabwe, bendera ya Zambia na moja na sawa ya Congo DRC zitakuwepo pale. Na pambano hili kwa kweli so far maandalizi yanaenda vizuri sana, na tuna ujio mwingine mkubwa sana. WBF President ambaye ni Goldberg anakuja mwenyewe, anakuja kama msimamizi wa mechi na anakuja kuangalia mambo ya uendelevu wa boxing katika Tanzania na Afrika nzima, tunaweza tukafanya vipi na Jackson Group tujue tunaenda wapi. Kwa hiyo naye vile vile tunategemea atafika kesho na mtapata fursa ya kuongea naye vile vile na kumuona. Na siku ya mechi, ile mechi ya mkanda ya defense ya Mwakinyo akipigana na Pas, yeye ndo atakuwa msimamizi mkuu wa mechi hiyo. Kwa hiyo naondoa mambo yale ya nani alisimamia na kadhalika, kwa sababu rais mwenyewe ndo atakuwepo hapa anafanya hivyo.
Ujio wa
Napenda kununua dakika ya mwisho, lakini na wataarifu hii event ni event ya kipekee. Nafasi sio nyingi kama zile zingine mlizozoea, na kwa mtu ambaye kweli mshabiki ni bora sasa hivi uende nilipe au upitie Selcom kwenye points ambazo tulikuwa tumezitaja za Puma Station, Mikocheni, Masaki pamoja na Oysterbay pale ununue tiketi yako, au maduka ya Shoppers pamoja na maduka ya Shriji mitaa ya Oysterbay. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani maandalizi mengi yanaendelea vizuri, ukumbi umeanza kutayarishwa tayari. Nadhani kesho nitakuwa na Azam TV pale pale tukifanya show live nikiwa naongea na Goldberg, na siku ya Alhamisi pale Colosseum tutakuwa tuna kwanza upimwaji wa wachezaji kuhakikisha kwamba hawajatumia madawa ya kulevya. Cha pili kutakuwa kuna weigh ambao tutapima uzito kuhakikisha kwamba hamna anayepata penalty kutokana na kuzidi au kupungua uzito. Cha tatu tutakuwa tuna face off siku hiyo ambao tutakaribisha waandishi wa habari waje washuhudie. Lakini hapa katikati, kutokana na ushirikiano wetu tuliokuwa tunafanya na watu wa Colosseum, nadhani kesho kutakuwa kuna kitu special kwa ajili ya members. Mwakinyo atafanya mazoezi tunaita train and greet na wachache ambao ni members wa Colosseum ili wapate fursa kujua naye amejipanga vipi, na Azam watakuwepo nasi pale kushuhudia ili tukio na utalipeleka kwa wananchi vile vile, tumuone Hassan ambaye ameingia leo asubuhi ana matarajio gani na yuko na hali gani. Ndio itakuwa siku ya kwanza tunamsikia akiongea nje ya ile press conference, tutakuwa tuko naye kambini tunamuona live vile vile.
hii inaitwa Taking Boxing to Another Level. Yes, ukitazama pambano linapigwa Next Door Arena Masaki kwa mara ya kwanza. Hii bana, ngumi zinaporwa, zinatekwa ngumi, zinatoka Keko, zinatoka Mabibo, zinatoka Manzese, zinakwenda Masaki.
Si nilikwambia habari ya suti?
Eh?
Si nilikwambia habari ya suti, ulikuwa nielewi?
Imefika muda sasa kuingia kwenye boxing na suti zako. Maulamba nini fresh, una msimu wako mkubwa, yani una mashaka.
Na kipupu unakuja nacho kutoka nje.
Unakuja mambo yale unaangalia ngumi unatoka, ah bwana hawajangoa Said Mira. Okay, bado ipo.
Ila funguo lazima iwe katika looks hapa.
Nafungua ning'iniza. Na kwa una mashaka. Sema kuna wanangu wa Kigoma wale. Kuna wanangu wa Kigoma wale bwana, wale watu hatari. Wale PTA ndio tutawataka. Ngumi zinapigana huko kwenye wana bali. Wameweka zao pembeni hapa. Wanapiga ngoma, alafu kuna moshi unafuka. Tusiulizane kwenye moshi hapo.